Hata ninapozungumza hapa, aliyekuwa waziri wa wakati huo Profesa Kitila Mkumbo, ninakupongeza kwa sababu wewe pia ulitanguliza mbele maslahi ya nchi, na nina imani hata mwalimu wangu aliyenifundisha Mzumbe University, Mwalimu Ashatu, akipewa na yeye maelezo mazuri atakwenda kuyatanguliza maslahi mbele ya nchi. Wataweza kuzishauri mamlaka za nchi kuhakikisha ya kwamba maslahi ya Watanzania, maslahi ya walipa kodi yanalindwa dhidi ya makatel ya kijambazi yanayochukua nafasi katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie stadi iliyofanywa na vijana wazalendo wa Kitanzania waliosomeshwa na kodi za walala hoi wa Kitanzania, stadi imeonyesha miunganiko ambayo Twiga Cement waliokuwa wanataka kumnunua Tanga Cement. Jambo la kwanza, stadi zinaonyesha ilikuwa inakwenda kuviolate Fair Competition Act namba 8 ya mwaka 2003 section 5(1) iliyopitishwa na bunge hili tukufu kwa ajili ya kumlinda mwananchi mlalahoi kule mtaani. Hapa tunapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, stadi imeonyesha gharama ya kutengeneza na kuzalisha mfuko mmoja wa simenti kwenye taifa hili la Tanzania it's only 5,000 na shilingi 700, 5,700. Gharama ya kuzalisha mfuko mmoja wa simenti ni shilingi 5,700. Kampuni ikiachwa ikauza kwa faida, bei ya simenti kwenye taifa letu hakuna namna bei ya simenti inaweza ikazidi shilingi 8,700 na shilingi 9,000. Lakini nini kinafanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti? Makampuni haya ya uzalishaji wa simenti, stadi zinaonyesha yanafanya kitu kinaitwa cartels zilizozungumzwa katika Fair Competition Act ambayo imepitishwa na bunge hili. Na ninataka nikupe taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, cartel hizi tunazozizungumza, nataka niwaambieni, na ndio maana wabunge nataka niwashawishi, mna kazi kubwa sana kumwombea rais na waziri mkuu huyu na mawaziri, ili wawe na moyo wa kizalendo wa kufanya maamuzi ya kizalendo. Mambo haya wanapambana na watu matajiri wakubwa, watu wenye fedha. Vita hii bila kumtanguliza Mungu, taifa hili wa Tanzania watakuwa wanageuka kushoto wanapigwa, wanageuka kulia wanapigwa. Miradi ya serikali, rais juzi amelalamika, anasema engineer estimate zinakuwa kubwa. Miongoni mwa vyanzo vinavyopelekea nchi yetu inapata hasara ni kwenye stadi kama hizi.